Ndugu wangu,
Naam kaka.
Kusemesha ukweli, ile swala tulioongea na je nifuatilie.
Ndio.
Mimi nahitaji nioe ili kuletea shemeji yako. Au unaonaje hili swala?
Swala zuri kaka. Nakuletea shemeji.
Unajua Frenki, mimi sio kama sikupendi sana mdogo wangu. Si unaona dada yetu alivyoondoka? Ameondoka ni muda mrefu kama vile hatarudi tena. Lakini najua mambo yatakaa sawa.
Unasema kweli?
Basi sawa, mimi sasa nitoke kidogo. Nitoke kidogo, nifike mara moja hapa mbele.
Ndio. Haya kaka. Mimi niko nafanya kazi yako.
Nitakukuta. Haya. Sawa.
Sasa jamaa anajishughulisha na kazi gani? Hapa mjini kazi. Unajua nini? Mjini kazi nyingi. Kazi gani sasa? Si unajua tena mjini sasa hivi kuna kazi nyingi sana.
Mishemishe mjini hapa huwa ni nyingi, watu kosekani. Kuna kazi kubwa. Lakini hapa mjini kuna biashara nyingi.
Kimsingi mimi hapa sina kazi.
Naona.
Wote mko chini ya ulinzi.
Inuka moja moja, mnachungulia nini?
David, naomba ufanye haraka.
Naam brother. Sawa brother.
Nikiangalia muda umetutupa mkono.
Sawa brother.
Naingia ndani, nikitoka
Sawa, lakini inabidi tuwe makini sana.
usijali.
Sawa.
Kaka,
Naam dada.
samahani, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hicho dada?
Hivi ile siku ulikuwa unamaanisha nini?
Ni siku gani hiyo?
Juzi uliniambia kama supu ipo tayari.
Kumbe ni hilo. Hayo yalikuwa ni masiara tu dada yangu. Ni matani tu. Na matani kwenye undugu anajenga urafiki. Kwa hiyo kwa hilo usihofu.
Sawa.
Unaweza ukaendelea na kazi zako. Angalia na kazi na njaa.
Hamna shida.
Boss.
Tayari kazi uliyotuagiza tumeifanya. Imeenda vizuri kama ulivyotaka wewe bosi. Sawa bosi. Sawa.
Amesemaje?
Bosi amedai. Kuna hela anatutumieni. Japo ndawawekea kwenye simu. Hapo amedai usiku wa leo kuna kazi inatakiwa tuifanye.
Okay.
Tena kwa makini sana.
Sawa.
Kwa hiyo naombeni hiyo mizigo haraka sana. Kwa hiyo watafuteni. Kuweni makini sana. Sije mkaniangusha. Kazi iende kama tulivyofanya leo. Kwa usiku wa leo kuweni makini sana.
Okay.
Naweza kuondoka.
Sawa.
Mdogo wangu.
Salama kaka.
Vipi?
Salama kaka.
Umeshindaje?
Salama.
Ah, kama nilivyokuambia.
Ndio.
Nitakuletea shemeji yako. Mpenzi wangu, huyu hapa ni mdogo wangu. Eti sawa kabisa.
Safi shemeji. Mzima.
Basi sawa. Tuko ndani mara moja sasa. Karibu. Karibu ndani. Ah, sasa sikia mdogo wangu. Hebu nenda ukafanya maswala ili shemeji yako kusaidia. Au unaonaje?
Okay.
Ya kusaidia rafiki yako ni mgeni kwa leo sio mbaya. Atakusaidia tu.
Haya kaka.
Sawa?
Haya poa.
Haya.
Tano rafiki yangu,
Abeda.
Siku hizi umekuwa kimya sana na hauji kunitembelea, kwani shida nini?
Sio hivyo dadangu, sema kuna vitu haviko sawa upande wangu.
Vitu gani hivyo?
Tangu babangu afariki, nakuwa naota ndoto mbaya sana, zinanipa wakati mgumu.
Pole sana rafiki yangu,
Asante.
ila usijali, kuna mtu ambaye naweza nikakupeleka akakusaidia sana.
Nitashukuru sana rafiki yangu.
Sawa rafiki yangu. Haya, ngoja mimi niondoke, maana mboga hapa natakiwa nikaipike saa hizi.
Sawa.
Haya, bye.
Sawa.
Yaani blaza, mwili umechoka sana hadi unahisi kupata ganzi.
Unajizirisha tu moja kwa moja, umechoka sana.
Ndio.
Hata mimi pia nimechoka sana. Usijali. Hebu kwa tunaweka mazingira safi safi. Ingie pale center, uchukue nini? Unga nini mboga, afu tote mambo masuala mako. Sawa.
Hakuna shida, ngoja niandae mazingira fresh nini. Lakini kibiriti kipo?
Kipo mezani, usijali.
Sawa brother. Ngoja niandae mazingira. Haya bwana.
We kaka Vipi, mbona unanizuia kupita?
Sister vipi?
Safi.
Mbona umekaa kishamba sana? Shida nini?
Hiyo haikuhusu, ni juu yangu.
Sikia dada, nikuelekeze, sawa? Unajua ulipotoka kule, yani moyo wangu umekuwa na wewe sana. Sasa ya maisha yanakupenda yani.
Sikupendi.
Unasemaje wewe?
Sikutaki.
Dada, siku zote mapenzi waga ni hisia. Sio nielewa hapo.
Mimi sina hisia na wewe.
Unasemaje?
Ulivyosikia ndo hivyo.
Nakwambiaje, utaki usitaki lazima utaliwa leo.
Mdogo wangu.
Naam kaka.
Mbona spidi? Wapi tena?
Sasa hivi naelekea kazini.
Ah.
Maana yake kuishi bila kazi ni kazi.
Basi sawa. Ila usichelewe kurudi.
Hapo. Haya bana kaka.
Ah, poa.
Baki salama.
Haya poa.
Ndugu wanakijiji, tumewaiteni hapa, kuna kikao cha dharura. Kwa hiyo nitamkaribisha mwenyekiti. Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Asante sana. Kuna yule asiyenitambua?
Ndio.
Naomba nijitambulishe kwa majina, naitwa Kitwanga Sabini Balangi, ni mwenyekiti wa eneo hili husika. Tumewaiteni hapa kwenye kikao cha dharura ni kulingana na matukio yanayoendelea hapa kijijini. Tunapaswa kuchangia hoja zetu kwa makini sana na tutumike kwa muda mchache. Niwakaribisheni sana, tuchangie kwa makini, tumalize mapema, tuendelee na majukumu yetu. Karibuni sana wajumbe.
Karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa kunikaribisha. Mwenyekiti, matukio hapa kijijini yapo yanatendeka. Mimi usiku wa kuamkia leo nimeamka asubuhi nikakuta vitu vyangu vyote havimo ndani. Kwa hiyo mwenyekiti, inabidi myafanyie kazi haya tunayowaletea.
Karibu.
Mwenyekiti, usiku wa kuamkia leo ng'ombe wangu wote wameibiwa. Kwa hili mwenyekiti, naomba ulifanyie kazi.
Mzee karibu.
Mwenyekiti, kweli hapa kijijini kwetu matukio maovu yanaendelea.
Ndio.
Mie jana dada yangu kidogo abakwe.
Kweli.
Hivyo mwenyekiti, tunakuomba utulinde.
Kelele kelele.
Mwenyekiti, tunakuomba utusaidie kuwagundua hao wahalifu ambao wanatufanyia mambo maovu kwenye kijiji chetu.
Ndio, ndio, ndio.
Karibu mjumbe, uwe wa mwisho.
Kweli kabisa hicho anachoongea baba mwenyekiti. Jana dada yake alitaka kubakwa, kumsaidia ndo mimi. Kama sio mimi ashabakwa.
Mwenyekiti.
Na
Fikiri maneno yamezungumzwa na wananchi mmeyaelewa. Ila sasa wanachokizungumza kila siku tunafanyia kazi, mtafanyia kazi lini? Nataka niondoke hapa na majibu.
Ndio kabisa hapo penyewe
Ndio kabisa, hii sasa imekuwa ni kero ya kila siku.
kabisa.
Ndio.
Ndio.
Ndugu wananchi, kero zenu na hoja zenu nimezisikia, lakini tunapaswa sasa kuwa makini na sisi wananchi. Masuala kama haya kila siku yanajitokeza. Niombe leo iwe mwanzo na mwisho wa matukio haya kujitokeza. Sio kwamba mseme hivyo kwa sababu inaweza ikawa wezi mkawa hapa hapa vijana kama nyie.
Sikia mwenyekiti anachokiongea.
Ni hayo hayo.
Sasa tusubirie sasa, maana yake kwa sababu wezi wanatokea hapa hapa kwenye mazingira haya, vijana kama nyie, inaweza ikawa ni nyie. Mimi niwaombe kuanzia leo kwenye kijiji hiki nisisikie mtu ameniletea kero ya wizi. Vinginevyo sasa tutakuja tubainiane hapa hapa na tumpate mwizi hapa hapa. Mimi naona kwa siku ya leo nilichowaitia ni hicho. Tuwe makini na sisi wananchi huko majumbani kwetu, kwa sababu wezi ni vijana wa hapa hapa na ni vibaka wa hapa hapa. Basi niwaombe kwa siku ya leo tukomee hapa.
Mnakielewa mnachokiongea?
Yaani
Tunataka majibu yetu leo leo.
Wizi tunao, kumbe hapa hapa tunawafuga na mnawaficha.
Kwa nini sasa mnawakumbatia?
Hatujamkamata maana yake. Yaani kwa kitaalamu mwizi umkamate na kidhibiti. Ukishamkamata na kidhibiti unamfikisha mahali popote panapohusika na vyombo vya dola, sio kwamba tu kusema kwamba fulani ni mwizi. Sisi tutakuwa tumeelewana.
Karibuni sana mwenyekiti. Kwanza ukia mwenye hoja ametoa. Kwa hiyo karibu mwenyekiti.
Mimi niwaombe nisimame kukiahirisha hiki kikao.
Yaani hamna kabisa. Au unafanya nini sasa?
Mjumbe, mnapaswa kuwa na heshima. Alafu vijana kama nyinyi ndio mnaweza mkawa mnahusika na matukio kama haya yanayoendelea kujitokeza. Naomba kwa siku ya leo tuahirishe kikao. Ila kama nilivyotamka kwenye kikao hiki, nisisikie kuanzia leo muda huu na masaa haya haya. Nikisikia basi tutaiteni hapa hapa tena, tutakuja tubainiane hapa hapa tena. Niwatakie safari njema.
Mwenyekiti, nishughulikiwe.
Shughulikiwe mwenyekiti.
Yeah.
Hatutaki siasa mwenyekiti.
Yaani hivi kweli.
Kuweni makini sana na kazi yenu mnayoifanya hiyo.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ndio.
Weza mkaondoka.